Sasa ngoja nikupe changamoto nyingine za afya ya akili kwenye Biblia. Ngoja nikupe changamoto nyingine za afya ya akili kibiblia. Luka 4:18. Luka 4:18. Luka 4:18 ni maandiko ambayo yanakumbuka au yanazungumza kuhusu Yesu aliyoyasema kwenye Isaya. Yesu aliyosema kwenye Isaya, Isaya 50 na kitu. Lakini hapa Luka anayakumbusha yale maneno. Yesu alivyoenda kwenye sinagogi akapewa scroll, gombo, akalifungua, akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Mtu wa Mungu, naomba nikufundishe Biblia. Yesu alikuwa hazungumzi kuwafungua wafungwa waliofungwa jela. Alikuwa hazungumzi wafungwa wa jela. Alikuwa anazungumza watu ambao wako huru lakini wamefanya nini? Wamefungwa. Sasa signal mojawapo ya kuwa na changamoto ya afya ya akili, unakuwa huru lakini umefanya nini? Umefungwa. Ndio maana tunasema wanahitaji ukombozi, deliverance, wanahitaji kukombolewa kwa sababu kafungwa. Maandiko yanasema kuwaacha huru waliosetwa. Biblia ya Kiingereza neno waliosetwa inasema to set free those who are bruised. Waliokuwa bruised manake waliochubuliwa, walioumizwa. Sasa wamechubuliwa na nini? Sio kwamba wamechubuliwa na ngozi, wamechubuliwa mioyo. Ukiishi na mwanaume ambaye sio mwaminifu kwenye ndoa yenu, moyo wako unachubuliwa. Ukiwa na mwanamke mwenzako umempa hela hajakurudishia, moyo wako unachubuliwa. Unaishi na mtoto ambaye hafaulu kabisa, unahangaika, moyo wako unachubuliwa. Ukiwa kwenye madeni, moyo wako unachubuliwa. Ukiwa kuna mtu umembeba hujamsamehe, moyo wako unachubuliwa. Yesu akasema nimekuja kuwa set free. Nimekuja kuwaweka huru waliochubuliwa. Yesu anaposema nimekuja kuwapa kuona tena wasioona, hamaanishi macho, anamaanisha unapochubuliwa moyo na unapokuwa umefungwa katika hali yako ya hisia na moyo, huwezi kuona vizuri, unakuwa kipofu, huwezi kuona. Kwa anasema nimekuja kuwapa nuru watu. Afu anaposema, angalia andiko hili, angalia andiko hili, anasema kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Ukisikia kupata kuona tena, maana yake huyo mtu aliwahi kufanya nini? Aliwahi kuona. Kwa nini aliacha kuona? Kwa nini aliacha kuona? Aliwahi kuwa mzima, aliwahi kuwa hana shida, alafu akapata changamoto ya moyo wake, roho iliyotulia, moyo usio safi, ukafanya akili yake na moyo wake vikaharibika, akapofuka, hakuweza kuona tena vitu vilivyo. Na ndiyo maana mtu yoyote mwenye changamoto ya afya ya akili, hata akiwa kiongozi, tunamshauri asifanye maamuzi. Kwa nini? Haoni jinsi inavyotakiwa kuona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mara nyingine tukisikia mtu anakuja wanasema, bwana huyu Mauki, hebu muasesi huyu jamaa, tunashindwa kumuelewa. Mwezi uliopita ameuza kiwanja, sasa hivi anauza gari. Yaani kitendo cha kuuza mara kama tunamwasesi huyu mtu ana changamoto. Kwa nini? Haoni. Haoni. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na kesi moja Dodoma, mama mmoja mpendwa anasali kanisa moja, sitaki kulitaja. Alivyostaafu hela yake akaweka kwenye account joint yeye na mume wake. Siku moja mume wake anaona notifications zinaingia kwenye simu, hela imechukuliwa leo, hela imechukuliwa kesho, hela imechukuliwa kesho kutwa, hela ikachukuliwa kesho, siku nne ikaisha yote ya pension. Mama alistaafu, alikuwa anafanya kazi kubwa sana kwenye NGO. Akamuuliza, mbona umechukua hela yote? Akamwambia nimepeleka kanisani. Na bahati mbaya mama alikuwa anasali kwenye kanisa la Kipendwa, alafu baba anasali kwenye kanisa lingine. Yule baba alipata hasira, akafunga safari amfuate askofu. Ambaye kama mmemloga mke wangu, mniloge na mimi.
Hela yote ya pension yote kapeleka, yote kachanganya na hela, maana walikuwa ni akaunti ya wote, baba hela yake yuko huko, mama hela yake yote, kakomba yote kapeleka church. Anasema nimejisikia ndani yangu kupeleka kanisani. Okay, sawa, unaweza kuta Mungu amesema naye, sio? Lakini Mungu sio, Mungu ni wa utaratibu, sio? Mungu ni wa utaratibu, si ndio? Kama ni Mungu alisema naye, tungetegemea akae na mume, sio? Sasa huyu ni Mungu yupi ambaye yuko tayari ndoa ifanye nini? Ivunjike? Mungu hayuko hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ni washauri wa kina mama mlioko hapa. Ukiona kuna kitu umefanya ambacho unajua ni cha kimungu, ambacho uko tayari kihatarishe ndoa yako ipasuke na watoto wabaki bila wazazi, jiulize vizuri kama hicho kitu ni cha kimungu. Kuna mtu ananielewa? Jiulize vizuri kama hicho kitu ni cha kimungu. Siku hizi kuna clients wanakuja ofisini kwangu, wametoka kwenye baadhi ya makanisa, sitaki kuyataja. Mtu anakuambia, Bishop ameniambia huyu mume ameona sio wako, toka, tutaendelea na maombi, Mungu atakupa mwingine. Na mtu anatoka. Wiki mbili zilizopita nimekutana na watu kama watatu wamekuja ofisini kwangu mida tofauti, lakini nimegundua wote ni wa imani hiyo hiyo. Wametoka kwenye kanisa moja, sitaki kulitaja, wameambiwa kwa wiki wana mfungo wa miezi mitatu, hutakiwi kuongea na mtoto wako. Hutakiwi kuongea, yani unanyamaza, hamna kuongea naye, hamna kuongea na mtoto, hamna kuongea. Sasa hiyo yote ni changamoto, ni changamoto ya afya ya akili. Sasa kiongozi wa imani akiwa na changamoto ya afya ya akili, nyie mtakosa changamoto ya afya ya akili? Miezi mitatu huongei na mtoto, na wamama wengine wa baba wakalalamika hawaongei na watoto wao, hanyonyeshi mtoto mchanga, wameambiwa hivyo miezi mitatu. Sio mfungo, wameambiwa hivyo miezi mitatu. Na wale viongozi wao nao wamesema watafanya hivyo hivyo, nao hamna kuongea. Tena viongozi wakamwambia sisi tumeshaanza miwili iliyo nyuma, miwili. Kwa hiyo nyie waumini ndio mitatu. Hii mbingu hii. Hii mbingu hii. Bwana asifiwe. Sasa hao ndio Yesu amesema nimekuja kuwapa kuona nini tena.